Mambo vipi?
Shwari, mambo?
Poa. Niambie kwanza unajisikiaje kwanza Fresh kabisa.
Najisikia vizuri tu. Fresh, nashukuru Mungu.
Niambie kwanza mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mgumu. Tumejaribu kufuata maelekezo tulioelekezwa na walimu wetu, lakini mwisho wa siku lazima tukubali. Simba ni timu bora, wana experienced players, pengine sio pengine yani kuliko sisi. Maandalizi yao pengine ni mazuri. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini ndo tumeishia hapo. Tunamshukuru Mungu.
Mmeonekana mnacheza lakini kama mnaogopa wachezaji wa Simba, hali ya kuwa mnaonekana mna timu nzuri.
Hapana, hatukuwa tunaogopa. Sema ilikuwa ni game plan ya mwalimu. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuifuata.
Ni kwamba mchezaji anacheza kama wanamuona John Bocco kama anaogopa kupiga mpira.
Hapana, tulikuwa tunajaribu kufuata game plan ya mwalimu.
Mlikuwa mnacheza vizuri lakini mwisho wa siku mkapoteana. Tatizo ni nini?
Makosa madogo madogo kama nilivyokuambia, wenzetu ni experienced players. Kwa hiyo kuna vitu wametuzidi, lazima tukubali. Kuna vitu wametuzidi, makosa madogo madogo. Kuna muda kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda tukawa tuna lose concentration na tulivyofanya makosa ndo hapo hapo wenzetu wakatumia.
Kwa upande wenu kulikuwa na kadi nyingi sana. Ndio. Unaweza kusema kwamba ni nini kilichofanya labda mlikuwa na au ni pressure ya mpira?
Hapana, sio pressure ya mpira. Kuna mazingira kwenye mpira mtu amekuzidia, mkigusana inakuwa kama hivyo. Yaani kuna mazingira foul huwezi kukwepa, lazima mgusane.
Na ile kulala kuanguka kulikuwa ni game plan pia.
Hapana, ile ilikuwa mtu anachezewa rafu, lazima uanguke, umeumia maumivu. Kwa lazima kuna muda ukiumia lazima uanguke, huwezi kulazimisha kucheza vile vile na injury.
Mwisho wa siku poleni kwanza kwa kutolewa katika mashindano haya.
Asante, asante, tunashukuru.
Mlipofika mmepambana lakini ndio hivyo.
Ya, tunamshukuru Mungu tumejitahidi mpaka kufika hapa, sio mbaya.
Sawa.
Mimi namkubali sana Bwalya.
Lali Bwalya.
Ya.
Kwa nini Lali?
Style yake ya uchezaji inanivutia.
Hata leo alivyocheza pia imekuvutia.
Ndio, leo tulikuwa ni wapinzani, kwa hiyo siwezi kusema mpaka kanivutia hajanivutia. Leo sijaona kama kacheza sana kama ambavyo anacheza siku zote, kwa sababu timu yetu pia game plan ilikuwa kidogo ni nzuri, na ndio maana Simba kidogo kipindi cha kwanza wamechelewa kupata matokeo. Tulikuwa tumewashika, lazima tukubali. Ila kipindi cha pili tuka lose concentration, wakati tunaanza dakika chache wakawa wametumia wenzetu kama hivyo na wachezaji wazoefu.
Mlicheza vizuri mwisho mkawa na uoga.
Hapana, hatukuwa na uoga, tulikuwa tunacheza kwenye game plan ya mwalimu alivyotuelekeza, tunajaribu kupita mle mle. Kwa hiyo lazima ufuate maelekezo ya mwalimu.
Basi neno moja kwa mashabiki wa Pamba ambao walikuwa wanaangalia ile siku ya leo.
Waendelee kutuunga mkono, tumebakiza mechi mbili za ligi, tutajitahidi kupambana tupate matokeo kwenye mechi, tupate point 6 hizo kwenye mechi mbili zilizobaki. Basi ni hilo.